Bwana wetu Yesu Kristu alikuja anakula na kunywa, wakamsema. Yohane Mbatizaji alikuja hali hanywi, wanasema ana pepo. Ukifanya jambo zuri utasemwa, ukifanya jambo baya utasemwa, ukipata mchumba utasemwa, usipopata mchumba utasemwa. Ukipata pesa kama serikali au kama njugu utasemwa, ukikosa pesa utasemwa. Aliyevumbua mwavuli walimsema. Zamani watu walikuwa watumii miavuli. Aliyevumbua mwavuli walimuita mchawi, walimuita mchawi. Watu watakusema, hata maumbile yako watayasema. Mtu akiwa mkarimu wanasema anajitangaza, ana ajenda ya siri. Asipokuwa mkarimu wanasema ana gundi kwenye vidole. Huku Bukoba wanasema aino bujumbo. Padri akitoa hotuba fupi, mahubiri mafupi, wanasema hajajiandaa. Akitoa mahubiri marefu wanasema time, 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 time. Shida yake hatunzi muda, hatunzi muda. Mtu akiwa mtoto mchanga wanamuita malaika. Akizeeka wanasema usiniambie yule shetani. Akiwa mtoto mdogo kijana wanasema kuna kitu atafanya duniani. Akizeeka bila kufanya chochote wanasema mama yake alipoteza muda miezi 9. Ukisali sana kanisani kila siku watasema unataka kuwa Mkatoliki zaidi ya Papa Francis. Usiposali watasema shetani amemkamata. Watu wanasema. Nataka niongelee watu wema wanaosemwa vibaya. Wanasema vibaya si kwa vile wametenda jambo baya, ila ni watu wema.